Ay, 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 ay.
Umeiona ratiba ya msimu mpya?
Eh, nimeona ratiba ya msimu mpya. Hii ratiba mwaka huu nilivyoiona kwa haraka haraka tu. Hatuna mpinzani, mama yangu mzazi. Ai, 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 ai. Hatuna mpinzani. Safari tena sio kwa pointi mbili, kwa mapointi mengi tu. Yaani hatuna mpinzani. Jamani, jamani. Eh, hey. Hatuna mpinzani mimi ninachokwambia. Yaani hii ndio inakwenda kama zamani. Yanga anatangaza ubingwa ikiwa na mapointi karibu 10, 15, 20, kaachwa mtu nyuma huko. Sio kama hii inachukua kombe eti kwa pointi mbili.
Lakini msimu huu na wenyewe wamejipanga.
Bwana wewe, na nimewaona kweli. Nimewaona nao yaani wao wanataka kupambana na sisi. Wanataka kushindana na sisi. Lakini ninachokwambia kwa Yanga hii, kwa usajili huu na kupasili wewe, mama yangu mzazi, Simba hawataweza. Yaani katika Simba mama yangu mzazi kwamba Simba hawataweza. Jamani Simba hii jamani balaa. Jamani Yanga balaa hivyo.
Yanga balaa.
Jamani wachezaji wakuja. Mama mama, ndio maana Yanga hawana haraka. Wamekaa kimya kama hawajui.
Kama hawajui.
Utamsikia sio Chuga nani nani wa Tanzania tu. Lakini vyuma vyenyewe kutoka nje kimya. Kimya kabisa. Eh bwana we. Eh bwana we. Yanga msajili jamani. Yanga msajili. Eh hey. Yanga walitenga bilioni 28 za usajili, bilioni 28 za usajili. Wanachukua wachezaji wanne tu.
Yanga
Yanga itenga bilioni 28 za usajili. Wanachukua wachezaji wanne watano tu ambao wa bei mbaya, wa gharama kubwa. Eh bwana we. Ai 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 ai.
Yanga wananchi.
Bwana wananchi hatari rafiki yangu. Yaani mimi nashangaa, yani mpaka nauliza mwaka huu ligi inakuwaje hii? Hii ligi mwaka huu itakuwaje? Yaani aibu. Na vile nachoshukuru. Na nachoshukuru tumerudi kwenye uwanja wetu wa Uhuru. Mama yangu we. Jamani tunarudi taifa. Sitakuwaje sisi? Hey. Tumehangaika mama sije Samulo, si wapi kule kule si, lakini uwanja wetu umepona sasa. Uwanja wa Uhuru. Yanga Uhuru. Yanga wananchi. Tumerudi nyumbani kwenye uwanja wetu wa Uhuru. Mimi nakwambia nachukua kombe mapema.
Si mnajenga Jangwani pale.
Huo tunajenga wa kimataifa. Mmoja mkubwa ndio tunajenga. Ni kweli.
Jangwani ni wa kimataifa.
Huo wa kimataifa na tunajenga mzuri.
Lakini sasa hivi mtatumia.
Sasa hivi tunatumia kwa Uhuru.
Mtatumia kwanza.
Hata ligi ya mabingwa hii mwaka huu naona tukachukulia ubingwa pale.
Unajua mtatumia wa kwenu.
Wa kwenu nachukia kwa nsi jamani. Mwaka huu tunajengwa, mwakani tunatumia uwanja wetu. Na sio sisi tu. Sawa. Ule uwanja ukiisha, timu aina mbalimbali barani Afrika zitakuja kucheza pale, ligi ya mabingwa nini, hata fainali za ligi ya mabingwa zitakuja kufanyika pale Jangwani. Hey, uwanja mkubwa unajengwa babu. Jamani jamani. Uwanja umeona jana wewe, uwanja unajengwa jana, uliocheza fainali jana umeuona?
Okay.
Uliocheza fainali kati ya Barcelona na Argentina waliocheza fainali jana umeuona?
Tumeona lakini
Ndio unaoshuka pale, uwanja unaoshuka pale.
Tumeona lakini kuhusu tuzo zimekuwa zikizungumziwa sana. Kwani tuzo zimefanya nini mpaka sasa hivi?
Yaani hapo bodi ya ligi na TFF na washangaa sana. Yaani nasikitika kweli kweli. Katika jambo ambalo nasikitika TFF, bodi ya ligi ndio hilo. Kwa sababu mchezaji bora unamwona Wisa Pacome. Yaani Pacome unamwona mwaka jana hajampa. Mwaka huu tena anazuga zuga tena anataka naye asimpe. Jamani, toeni tuzo hizo vipi? Toeni tuzo hizo jamani, mpeni Pacome ndio mchezaji bora wa ligi.
Labda watatoa tu.
Eh, toeni tuzo hizo. Pacome ndio mchezaji bora bwana. Asikudanganye mtu. Pacome mpaka anaumia. Mpaka anaumia tayari alishamaliza kila kitu, ndio mchezaji bora. Hizo tuzo, toeni tuzo jamani, inakuwaje? Ligi ya tano kwa ubora Afrika. Ligi bora, ligi safi. Kwa nini msitoe matuzo? Hii ni aibu.
Muda bado labda.
Eh, toeni tuzo, mpeni Pacome, hakuna mwingine. Wapende wachezaji wa Yanga, tuzo zote Yanga. Hakuna timu nyingine itakayechukua tuzo hapa. Nani anamweza Yanga?
Tumeona Simba wameshusha Chuga Boy. Simba wameshusha Kelvin Nashon, kiungo mkata shombo.
Eh, nimemwona Kevin Nashon na yule dogo unajua anashindwa kuelewa. Yaani yule wategemee kadi nyekundu kila mechi yule.
Kevin Nashon.
Ah, kuna mchezaji mule. Yule anacheza fujo tu. Wewe yule aliandika mwenyewe, alikuwa anataka Yanga mwenyewe na kuandika barua na kuomba kabisa nataka kuja Yanga. Yanga anamwambia ah, wewe muda wote kadi nyekundu wewe. Sasa kama tumemwacha Damaro itakuja kwa huyo. Yenyewe mimi mnafahamu mchezo.
Damaro simemchukua nyinyi.
Damaro ndio tumemwacha na yeye anaondoka hivi sasa anaondoka. Damaro anaondoka. Wanakuja watu. Hey, hey. Kumbe una habari. Damaro panga. Anaondoka. Anarudi Singida.
Jaribu kuimagine Simba wameweka attention saa 7 inashuka chuma. Hebu Mbashiri, unadhani chuma kitakuwa cha nchi gani?
Nakwambiaje Simba hawezi kuleta mchezaji wa ajabu hapa. Ndio hao hao tu.
Kwa saa 7 kama anashuka nani?
Kevin Nashon hao hao tu hao.
Saa 7.
Hao hao tu wa kawaida tu. Na Simba ana hela. Eh? Mpaka sema nyinyi unajua kile mimi nashangaa mashabiki wa Simba. Mpaka Simba naongopewa. Haya, Simba ilitenga bilioni ngapi ya usajili? Yanga ametangaza na bilioni 28, bilioni 28. Sawa. Wao Simba wana milioni ngapi ya 28? Wana milioni ngapi za usajili? Hawajatangaza mpaka sasa, kimya kimya tu.
Watachukua wachezaji wao wa kawaida tu. Wachezaji wakubwa wote wanakwenda Yanga. Wachezaji hatari wote Yanga. Yanga ndio jamaa, Yanga hatari hivyo. Na Yanga lengo lake ni klabu bingwa. Mimi nawashangaa na nikwambie kitu. Jezi za mwaka huu za Yanga ndio hatari. Mama yangu mzazi. Hakuna jezi fake, kwanza marufuku mwanachama wa Yanga, mshabiki wa Yanga kuvaa jezi fake. Watu tuje tunaenda kununua jezi pale GSM pale kwenye duka la Yanga, jezi original. Atakayevaa jezi fake huyo moja kwa moja huyo mamluki aende Simba.
Namna jezi ya Yanga inauzwa shilingi ngapi msimu huu?
Milioni 50, milioni 60.
Unasema?
Nasema hivi, narudia tena. Jezi ya Yanga imeuzwa bei rahisi. Ukitaka tuuze milioni 50, milioni 60 kama Ulaya, lakini sasa Yanga kutokana na uchumi wa Tanzania na kila kitu itauzwa 50,000 kwa 60,000. Haishuki zaidi hapo babu. 50,000 kwa 60,000. Haishuki zaidi ya hapo. Sasa ipande tu 70,000 mpaka laki huko.
Jezi ya Yanga.
Hey, nimekwambia jezi original kiboko. Jamani, hivyo nyinyi mnakuwa muamini MZEE Kadege nyinyi.
Kama unaipamba sana.
Yanga hatari jamani.
Yanga hatari.
Sio naipamba mimi katika vitu ambavyo navipenda kila siku nakwambia ni Yanga namba moja. Katika jambo lolote ni Yanga namba moja. Nishakuwafikia, nishakwambia mashabiki na wanachama pale Jangwani pale. Sawa? Siku ya Yanga ambayo tunapiga gwaride, nishakwambia viongozi wa Yanga, nimwambia jamani, nyinyi mkiwa mnapoteza mnafungwa, tunafungwa, naumia ni mimi hapa Tanzania nzima, mshabiki wa Yanga ni mimi namba moja, hakuna mwingine. Mimi nimkwambia hivi, hata babangu mzazi, mamangu mzazi, jinsi ninavyoipenda Yanga afiki.
Unasema?
Narudia tena. Hivyo nyinyi mbona mnielewi? Nimesema mimi kwenye Yanga, hata mamangu mzazi, babangu mzazi afiki ninavyoipenda Yanga. Mimi naipenda Yanga kuliko chochote, ndio namba moja duniani.
Kuliko baba na mama.
Wote wako nyuma hao. Wote wako nyuma hao. Ya kwanza kabisa Yanga.
Yanga.
Yanga kwanza ndio waji, si wazazi, si nani, si mke, si watoto, si nini, wote wako chini. Lakini kwanza Yanga.
Unachizika na Yanga yako.
Mimi chizi kwenye Yanga bwana.
Na hata wazazi wenyewe.
Yaani navurugwa. Ndio maana mimi jinsi nilifanya usajili mwaka nimefurahi. Jamani nimefurahi mimi. Na naondoka Katoro.
Waambie labda uwanja umefika asilimia ngapi kama unajua mpaka hivi sasa, labda kama ulienda kuona umefikisha asilimia ngapi?
Sio kwenda kuona sasa nimepita hapo. Huko kwenye asilimia 45 nimepita Jangwani hapo.
Wapi umepita?
Mimi kila siku lazima nifike Jangwani. Wale wa chini wako chini, kwa chini wako chini, wako chini kwa nasuka tu, mambo yanasukwa tu. Wakija kuibuka uwanja jamani sisi semeje sisi?
Oh, bado ni chini tu pangu
Bado wako chini, wako chini, uko chini. Unajua huwa nikwambie nyumba yote chini, nyumba foundation. Nyumba chini jamani, nyumba foundation. Eh? Yaani ukiambia nyumba foundation ndio hiyo. Sasa wanaanza kushuka chini kwanza. Wakishashuka na wanakuja juu sasa. Ndio mtawaona nyote za hadharani sasa. Lakini wapo pale, uwanja ushafika asilimia 45 kwenye asilimia 100 zinazoondoka.
uwanja mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi asilimia 45. Wewe bwana.
Lakini hatuuoni juu bado tuuone.
Bado huko chini vitu vinasukwa chini, ile kama gorofa, kama Kariakoo walivyojenga kule chini kwa chini.
Sasa gorofa uwanja.
Yaani kama gorofa mianzia chini, chini kutakuwa na maduka, sio manini, madude gani, mambo ya mastarehe, sio nini, misikiti, makanisa, sio nini itakuwa chini.
Chini.
Alafu juu unapigwa mpira.
Huo ni uwanja wa Yanga.
Uwanja wa Yanga huo.
Kuna uwanja wa hivyo duniani.
Ndio huo sasa. Kwani uwanja wa finali jana Marekani kule. Upo kama hivyo.
Na wenyewe chini huko kuna
Kuna huko chini kuna starehe zote. Uwanja wa Marekani wacheza finali kati ya Barcelona, kati ya Spain na Argentina wa jana ule.
na wenyewe jenga kama ule.
Ndio uwanja tunaojenga sisi ule Yanga. Hey! We bwana.
Watu wanatakiwa tu kujua mpaka sasa hivi uwanja uko asilimia 45.
Huko asilimia 45. Na kuanzia wiki hii wataanza kutokea juu sasa. Wanaopeleka juu sasa, kila mtu atakuwa anauona sasa.
Sawa sawa.
We bwana, uwanja mkubwa.
Kuanzia wiki hii
Kuanzia wiki hii uwanja mtaona sasa unatoka sasa, Wachina wote watakuwa juu. Wachina wapo kama 800 900 pale chini.
unatoka chini sasa ule uwanja.
Unatoka sasa chini sasa, wanaanza kusuka vyuma vya juu sasa, unakwenda juu.
Ule uwanja kuanzia wiki utaanza kutoka chini.
Unakuja juu sasa. Kila mtu atauona sasa.
Sawa sawa.
Haya mambo kwenda kuchimba dawa, kwenda kunyakunya pale, si kufanyaje? Utayaona tena kwa sababu tayari wataona uwanja unajengwa na ulinzi pale utakuwa mkali. Haruhusi kwenda mtu kunyakunya pale wala kukojoa kojoa mamikojo pale.
Mimi nikushukuru sana MZEE Kadege.
Haya, asante sana, mimi nashukuru bwana.